Bismillahirrahmanirrahim. Siku hizi kumezuka mtindo wa baadhi ya watu kurusha taarifa au picha zenye kuudhalilisha Uislamu, lakini kubwa zaidi humtusi hata Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia itwayo mitandao ya kijamii, aidha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, nini malengo ya wafanyao haya? Bila shaka wamekosa njia ya wepesi katika kuubomoa Uislamu kwa nadharia zao. Wamezidiwa na kitabu kilicho cha haki Quran, kilichobainisha kwa uwazi haki na batil, kuvipiku vitabu vyote, majarida na vidhibiti, kumbukumbu zikiwemo kompyuta na kadhalika. Jingine ni kutaka kuamsha hasira za Uislamu ili malumbano yakitokea, basi matusi zaidi dhidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake iwe ndiyo michango yao ya semina feki wanazozianzisha mitandaoni. Lakini jambo la pili ni jaribio la kikampeni kuhisi hada zao zinaweza kuwatoa watu katika njia ya haki kama watokavyo watu nyumba za starehe hawaulizwi. Uislamu dini ya amani kama lilivyo jina lake. Huwaje wewe na mimi ambao ni Waislamu kuiga wafanyavyo makafiri kuliharibu jina la Uislamu? Kama tutaendekeza uchokozi wa kikafiri, nasi tutaingia katika kundi lao la kumtusi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wao ndivyo watakavyo. Kusambaza maneno machafu dhidi ya Allah na mtume wake kwa kuwa umeiona katika Facebook au WhatsApp au Twitter au hata magazetini, basi Muislamu tumia akili yako na yangu vyema, kwani lengo la haya ni kupandisha hasira zetu, kwani wao tayari wana hasira na yale yanayowakuta, nayo ni pamoja na idadi ya Waislamu kuongezeka kote duniani na kusambaa kwa misikiti hata miji mikubwa ambayo adhana ilikuwa adimu kusikika. Kusambaratisha Uislamu kwa kumtukana Allah siyo kazi ya matumaini yoyote, kwani Allah ndiyo dini yake. Kama Abraha na ndovu wake walivyobwagwa na ndege wadogo waliowakilisha uwezo wa Allah, basi wakaangamia. Seuze haya ya leo ya kuzuia Uislamu usichukue nafasi yake katika nchi kadhaa za Waislamu, na wakawazushia fitna na mapigano kwa kutumia majina pia kama makundi ya Waislamu wenye kuwana wenyewe kwa wenyewe. Allah shari hii ameilipiza kwa kuupeleka Uislamu katika nchi ambazo makafiri ndio wengi. Basi wakimbizi sasa wamejaa kwenye nchi zao na akthari yao ni Waislamu. Hivyo nyumba za ibada nazo zinaimarika kama misikiti huko Ulaya na Amerika. Hizi ni njia zake Allah kufikisha Uislamu kwa wingi kwa jamii ya nchi hizo kupokea wakimbizi Waislamu ambao sasa ni mtihani kwao. Ndugu zangu Waislamu, mnapopokea waraka au clip au maneno ya SMS au hiyo mitandao ya kijamii dhidi ya Allah, Mtume na Uislamu, basi wewe uliopokea mwanzo ufute hapo hapo, vinginevyo unawasaidia makafiri hao wazidi kuwaudhi Waislamu, huku hatimaye kutapandisha jazba na hatimaye kuingiana maungoni. Je, Muislamu unajiamini? Epuka kusambaza uovu huu kwa wengine. Kwani nini unataka ujiudhi? Uchukue hatua za kuendeleza kuvunjiwa heshima ya Allah. Daima Uislamu utashinda, na hayo maandishi na vikatuni wanavyochora tufunge soko lao kwetu. Sisi Mola mlezi wetu mmoja tunamwamini, na yeye ndiye atailinda dini yake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.